Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema nazalat fi Khazaa au Khuzaa, iliteremka aya hii kuhusu kabila moja ya Waarabu wanaitwa Banu Khuzaa. Wadhalika, na waliletewa maagizo haya, ilishuka aya hii kwa sababu annahum salahu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hawa walipatana na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama ala alla yuqatiluhu, kwamba mtume alitia nao saini viongozi wa Banu Khuzaa, tuweke makubaliano ya amani, mkataba wa amani, sisi na nyinyi tusipigane vita, wala msishirikiane na mtu anayetupiga vita. Maana hufika wakati hata Makureshi walikuwa wana wakampeni makabila mengine ya Kiarabu, tuunde jeshi la pamoja. Sasa mtume alikuwa naye anatumia sana mbinu hii, kutembea miongoni mwa makabila, akazungumza na viongozi wao, wakatiliana makubaliano saini, tuna maadui, tunakuombeni nyinyi msishirikiane na maadui zetu, sisi na nyinyi tukae kwa amani, hata kama hamkukubaliana na imani na itikadi yetu, lakini tusiishi kiuadui. Sasa Banu Khuzaa walikuwa ni miongoni mwa hao ambao mtume alikubaliana nao waishi kwa amani, wasipigane vita. Wala yuinuna alaihi ahadan, na katika mkataba huo alitia nao makubaliano wasisaidiane na yoyote katika maadui wa mtume. Wakikujieni wa jamaa wanataka muwasaidie, mshirikiane, tunaomba hili msifanye. Farafadha Allahu fi birrihim wa ihsanihim ilayhim, katika lile tamko lililokuja kutolewa kwenye suratu Baraa, Allah alikuja kufuta yale makubaliano ya kutendewa wema na ihsani, ile baraatu min Allahi wa rasulihi. Na hawa nao ingawaje walikuwa na makubaliano na mtume, lakini wakafanya khiana. Waruya, na inasimliwa pia an Asmaa binti Abi Bakri, inasimuliwa hadithi ya Asmaa binti Abi Bakri, mtoto wa Abu Bakar Siddiq, annaha qalat, Asma alisema qadimat ummi wa hiya mushrikatun, alikuja mama yangu, na mama wakati huo alikuwa ni mshirikina, mke wa Abu Bakari Siddiq, ndo mama yake Asma. Qadimat ummi, alikuja mama yangu, bila shaka alikwenda Madina, katoka Maka akaenda Madina. Wa hiya mushrikatun, kaja hali ya kuwa hajasilimu, ni mshirikina. Fi ahdi Quraishin hina ahadu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, alikuja wakati ule ambapo Makureshi walikuwa wana mkataba na Mtume sallallahu alayhi wasallama wa Hudaibia. Kwa hiyo kaja mama Madina. Tuni fi sulhi al-Hudaibia, makubaliano aliyoyazungumza Asma anamaanisha ni yale makubaliano ya Hudaibia kama yalivyo. Faataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, alipokuja mama, ndo mama yangu mzazi, kafunga safari katoka Maka kaja kwa wanawe Madina. Alipokuja nikamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqultu, nikamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi qadimat, mama yangu kaja, wa hiya raghibatun, tena kaja kwa mapenzi, anataka kuonana na wanawe. Afa asiluha, je, nimtendee wema kama mtoto na mama yake, nimuunge mama yangu? Qala naam, sil ummak. Mtume akaambia naam, mtendee wema, kuwa naye, unganika naye mama yako. Fa anzala Allahu, kwa sababu hii ndo Allah akateremsha. Unaona, mtu kaja mama yake, lakini kwa tahadhari kwamba aya zimetugomba mahusiano na hawa, kenda kwa kiongozi kuuliza, Kuna jambo limetokea, mimi sikumpa nauli mama, kaja tu kuona wanawe, lakini mshirikina. Sasa hapa inakuwaje? Nikae naye? Mtume akamruhusu, na Allah akaunga mkono ruhusa hiyo ya Mtume kwa kuteremsha aya hii. Hawa hawana madhara. Mliopewa tahadhari ni watu wenye madhara. Imefahamika hiyo? Kama ile Mtume amepanga operation ya kijeshi, ni jambo la siri ya nchi. Yule bwana kaandika barua mbaya kuipeleka kwa maadui. Lile lilikuwa ni jambo la hatari na lingewadhuru wengi. Lakini huyu kaja mama yake, mama hajaja na lengo baya, kaja kuonana na wanawe tu. Hata kama kafiri, lakini kazaa na uchungua kuzaa na ujua, anawapenda watoto wake. Mtume akaambia kaa naye mama yako. La yanhakumullahu, haja kukatazeni Allah, anil ladhina, kuhusiana na washirikina au makafiri ambao lam yuqatilukum fi dini, hawajaja kukupigieni vita dini yenu, walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakutoeni kwenye miji yenu, hajaja kwa lengo hilo. Antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, hajakukatazeni kuwafanyia wema birri na kuwafanyia uadilifu kwenye miamala. Sasa aya ifuatayo baada hiyo Allah kumalizia inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda watu waadilifu. Innama yanhakumullahu, si vinginevyo anaokukatazeni Allah makafiri mnaokatazwa kuamiliana nao, anil ladhina qatalukum fi dini, ni wale makafiri wababe wanaopiga vita dini yenu, iwe kwa maneno, kwa falsafa, kwa maandishi, kwa hoja, kwa nini, kwa silaha. Hawa mnatakiwa muwe na umakini wa miamala nao. Qatalukum fi dini, wanakupigeni vita kwenye dini. Wa akhrajukum min diyarikum, alafu wanakutoeni kwenye miji yenu, wanavuruga mila, silka, utamaduni wenu. Wadhaharu ala ikhrajikum, alafu wanashirikiana na watu wengine wa mbali. Inawezekana kuna kafiri wa ndani ya nchi, lakini anashirikiana na makafiri wa nchi jirani au hata nchi za mbali, wana mikakati ya pamoja dhidi yenu, alafu bado nyie mnawafanya marafiki, mnasikiliza rai zao, maagizo wanayokupeni na mchango wa fikra, yote huwa yana malengo mabaya. Nyie mnapokea tu, fanyeni hivi basi. Ndio mpaka wengine wanathubutu kusimama wakasema, ili mpate msaada lazima mruhusu mapenzi ya jinsia moja. Sasa ndo maneno gani haya? Halafu nawe ujikute dhaifu, huu msaada nautaka. Wale wa Maka waliambiwa kama mnaogopa ufakiri kwa kufukuzwa hao washirikina, Allah atakutajirisheni kwa upande mwingine akitaka. Sasa nyinyi kwa sababu tu mnataka msaada huko mezani, kila mnaloambiwa mnakubali tu. Huko ni kupigiwa vita dini yenu, kuvurugwa mila yenu, utamaduni wenu. Hawa ndo wanaokukatazeni Allah kuamiliana nao. Innama yanhakumullahu, si vinginevyo anaokukatazeni Allah, anilladhina, ni wale ambao qatalukum fi dini, wanakupigeni vita kwenye dini, wa akhrajukum min diyarikum, wanakutoeni kwenye miji yenu, wadhaharu ala ikhrajikum, wanashirikiana na watu wengine juu ya suala la kutoeni kwenye miji yenu. Hawa ndo Allah anakukatazeni antawallauhum, kuwatawalisha, kuwapa pawa ya maamuzi. Wakaagiza jambo kwenu na nyinyi mkatekeleza, mkajifanya nyinyi hamna uwezo wa kuamua mambo mpaka muwashauri wao. Hawa Allah anakukatazeni msiwasikilize kwa lolote, msiwe na urafiki nao. Yani innama yanhakumullahu an sadaqati wa mawaddati, anakukatazeni Allah na kutengeneza urafiki na mapenzi, alladhina, na watu ambao nasabukumul adawa, wameshakufanyieni uadui sana.
na wanaendelea kuwa ni maadui kwenu. Wakatalukum, halafu wanakuueni, wameshaua watu wengi watu wenu wengi. Liajli dinikum, wanafanya hujuma hizi kwa ajili ya chuki ya dini yenu, lakini bado nyie mnawafanya marafiki. Wa aanu aadaakum, halafu wanasaidiana na maadui zenu wengine wa nje. Ala ikhrajikum min diyarikum, juu ya suala la kukutoeni kwenye miji yenu, kama mkimbie au kukuvurugieni mila na utamaduni wenu. Hawa ndo Allah anakukatazeni antawallauhum, kuwatawalisha, kuwafanya viongozi au washauri kwenye mambo ya uongozi wenu. Fatattakhidhuhum awliyaa wa ansaran wa ahbaba. Hawa Allah anakukatazeni kuwafanya ni mawali, kuwafanya ni watetezi au kuwafanya vipenzi. Maadui nyinyi mkawafanya vipenzi, washauri. Waman yatawallahum, na yoyote kati yenu Waislamu atakayewatawalisha watu wa aina hii, makafiri wanakupigeni vita kwenye dini, halafu wanashirikiana na wengine kufanya hilo suala, hawa atakayewapa moyo wake katika Waislamu. Waman yatawallahum, atakayewatawalisha hawa, faulaika humu zalimun, hawa watakuwa ni Waislamu waliodhulumu nafsi zao. Na ukiitwa dhalim, maana yake ushatoka katika utaratibu, hutambuliki, hueleweki. Waman yusadiqu a'da Allahi, mtu mwenye kufanya urafiki na maadui wa Allah, wayajaluhum ansaran wa ahbaba, Muislamu lakini akawafanya maadui ni watetezi na ni wapenzi wake, watakaofanya kosa hilo, faulaika humu dhalimuna lianfusihim, hao watakuwa ni watu waliodhulumu nafsi zao. Bitaaridhiha liladhabi, kwa sababu wamezipeleka nafsi zao wenyewe kwenye adhabu. Wewe mwenyewe ndo unayetaka ukaadhibiwe, umejidhulumu kwa sababu mwenyewe umetengeneza mazingira ya kuwa ukaadhibiwe. Ya ayuhalladhina amanu, aya ifuatayo Allah anasema enyi waumini. Wanaitwa watu kwa lugha na sifa ya imani. Ya ayuhalladhina amanu, enyi mulioamini, idha jaakumul mu'minatu, watakapokujieni Waislamu wa kike, waumini wa kike, muhajiratin, wanaohamia hapa kwenu kutoka huko ugenini, nchi jirani. Aya zimeshuka Madina. Sasa Madina kulitoka oda ya hijra, watu wanatoka kwenye miji yao wanahamia Madina. Wengine wanahamia Madina kwa kufuata dini na wasome kwa Mtume. Wengine wanahamia Madina kwa kufuata maisha. Wengine wanahamia Madina majasusi, wapelelezi, wanatumwa huko wanakotoka, washapewa majukumu ya kuja kuyafanyia kazi. Wanahamia, wanahamia, wanahamia. Na Madina bado ilikuwa ni changa, kama ni serikali, serikali yao bado changa, ndo wanapewa mbinu na mikakati hivi ya kujihami na kujilinda. Sasa ya ayuhalladhina amanu ni kuanzia Mtume na wafuasi wake wote wanafundishwa.